Wachezaji ambao wanasajiliwa dirisha dogo la usajili, hata kama amecheza kwenye klabu yake ya zamani, anaruhusiwa tena kucheza kwenye klabu yake mpya. Moja kwa moja mambo yanakuwa yamekaa hivyo. Kwa kweli imekaa vipi hili?
Amezungumza kwenye upande wa wachezaji, amezungumza kwenye upande wa mabadiliko, lakini mimi pia nitazungumza kwenye upande wa kuliongezea thamani dirisha dogo la usajili.
Sahihi.
Dirisha dogo la usajili lilikuwa halina thamani kubwa sana kwenye upande wa timu kutafuta wachezaji, kwa kuamini kwamba hauwezi kupata wachezaji ambao wanaweza
Lilikuwa la kawaida. Player.
Au unahofia kwamba nitamchukua alafu sitamtumia?
Naweza nisipate au nikimpata sitomtumia katika michuano ambayo binafsi na yoiwaza kwenye upande wa kimataifa. Lakini sasa hivi dirisha dogo la usajili itakuwa kama dirisha kubwa tu. Ukipata mchezaji utamtumia mahala popote.
Lazima utamtumia.
Ni kama dirisha kubwa tu, sababu dirisha kubwa linatofautiana tu masuala ya muda. Dirisha kubwa kama lina mwezi lakini dirisha dogo lina mwezi mmoja, tarehe 15 mwezi wa 12 mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza, ndivyo.
Siku 30.
Lakini kwenye upande wa CAF huko wameongeza mpaka mwishoni mwa mwezi wa pili, mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kuna urefu fulani ambao kwenye michuano ya kimataifa au kwenye timu ambazo zipo katika klabu bingwa au kombe la shirikisho wanapata hiyo faida. Lakini nikitazama zaidi ni dirisha dogo kuongezeka thamani, kitu ambacho kilikuwa hakipo kwa klabu ambazo zinashiriki michuano ya klabu bingwa. Itaongeza thamani, wachezaji watakuwa wanahama bila kuwa na wasiwasi wowote. Mchezaji akiona kama imebakia miezi 6 alafu sikuelewelewe wewe mtu ambaye unanimiliki kwa maana ni timu, pati nafasi, ni heri niondoke zangu dirisha dogo la usajili, nivunje mkataba, kwa sababu vipo vipengele ambavyo ukibakisha miezi 6 una nafasi ya kufanya mazungumzo na una room kubwa sana kuvunja mkataba, kwa sababu unaweza kulipia gharama ambazo zimesalia kuliko kubaki miaka miwili au mwaka mmoja mzima.
Sipati chance pia.
Kwa hiyo dirisha dogo la usajili kwa msimu unaofuata thamani yake itaongezeka kwa kiwango kikubwa.
Itakuwa la thamani sana.
Wachezaji tena watakuwa hawana hofu na watakuwa wanajiamini kwamba nisipofanya vizuri au nikifanya vizuri katikati hapa dirisha dogo naweza kwenda kwenye timu yoyote ambayo inanihitaji kutokana na wachezaji, hiyo klabu itakuwa ina uwezo wa kunitumia popote.
TV3. TV3. Game on.